Pita, Mungu amekushindia. Tafakari Mungu, mtafakari Mungu. Kuna mahali ambapo umeona ni pagumu, angalia pamelainika. Inua mikono yako juu tafadhali, inua mikono yako juu, ni ishara ya kupokea, ni ishara ya njia zako kufunguka. Mtafakari Mungu, tafakari Yesu aliyepita mapito magumu. Watoto walioko nje warudi ndani. Mtafakari Mungu, tafakari Mungu. Mwambie Mungu, nakumbuka nilikuwa msichana, nakumbuka Mungu nilikuwa kijana, umenileta mpaka hapa nilipo sasa hivi, nina wajukuu. Angalia Yesu, angalia Yesu. Na tafakari nilikuwa sina mia, na tafakari, tafakari Yesu. Ni muda wa kutafakari matendo makuu ya Mungu. Angalia, kuna vitu ambavyo vimekutatiza. Bwana anafanya mlango, Bwana anafanya mlango mkubwa zaidi ambao hujawahi kuuona. Kuna ugonjwa umekung'ang'ania, ugonjwa wa fungus. Kuna kitu Mungu anazungumza ndani ya fungus. Kuna kitu Mungu anazungumza ambacho hujawahi kukisikia. Hii nguvu ya Roho Mtakatifu ni kama Paulo na Sila walipokuwa wanaomba gerezani, milango ikafunguka, milango ikafunguka, fungus unatoka usaha. Roho wa Mungu ananiambia inakauka. Roho wa Mungu ananiambia inakauka. Hii sauti inakwenda mpaka ndani ya tumbo. Hii sauti inakwenda kukausha. Angalia, kuna mahali kizazi kimeyumba. Kuna mahali kizazi cha mwanaume kimeyumba, kimekuwa cha matatizo. Angalia, Mungu anakurekebisha. Kizazi cha mama kimekuwa kimeyumba. Angalia, mpango wa shetani ni kukutoa kizazi. Yesu anarudisha kizazi. Kizazi cha Sara kiliweza kubadilika dakika zao. Angalia, kuna biashara imeyumba. Ni wakati unarejeshewa hivi sasa, wakati umekaa polepole. Angalia, kuna wafadhili walikuwa wako njiani, hivi sasa wanakuja. Unajua unahitaji utulivu. Kuna mtu ulikuwa unamhitaji akusaidie. Bwana anafanya kitu cha tofauti. Bwana anafanya kitu cha tofauti. Kuna mahali unapita ni pagumu. Angalia, unatafakari, unamtafakari Mungu. Kuna mahali unapita ni pagumu, kichwa kinataka kuchanganyikiwa. Roho Mtakatifu ananiambia ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kukusaidia. Hilo jambo analichukua yeye na anaenda kulifanyia kazi. Umeshindwa kufungua duka lako, umeshindwa kwa sababu umeogopa, umeogopa wachawi. Mtafakari Mungu aliyeshinda msalabani, mtafakari Mungu aliyeshinda msalabani, mtafakari Yesu. Umeogopa kwa sababu unaona aibu kufungua duka. Usiogope hao wanaoua mwili, muogope huyo ambaye roho yake anajua anaipeleka wapi, roho yako anajua anaipeleka wapi. Usikate tamaa kufikiri maisha ni hapa duniani. Yuko Mungu, yuko Mungu na yuko ndani ya changamoto, yuko ndani ya changamoto, yuko ndani ya changamoto. Hii changamoto unaiacha sasa hivi hapo kwenye kiti, kama utatafakari vizuri, unaiacha kwenye kiti hapo. Hiyo changamoto unaipita kwa njia ya imani, unaipita hivi sasa, unaipita hivi sasa hiyo changamoto. Riko sontorobo koria baba, rika santarabo koria baba, yeke keke yandarabo shaka baba, raba baba baba, raba baba baba. Kuna mahali unapita, kuna mahali unapita katikati ya bahari. Mungu anakausha bahari. Kama utanielewa, Mungu anakausha bahari. Kuna mahali unapita kwenye biashara yako, kuna mahali unapita kwenye maisha yako, Mungu anakausha hicho kitu. Hicho kitu kinakauka hivi sasa, kama unaamini kinakauka. Kuna mahali watu wamekuacha, wamekutenga, wamekuona hufai. Angalia Yesu anakutengenezea njia. Yesu anakutengenezea njia. Yesu anakutengenezea njia. Njia, kuna njia mbadala. Katikati ya njia ambayo imeziba, kuna njia iko katikati. Mungu anafungua. Mungu anafungua njia kubwa ambayo hujawahi kuiona. Rika santa rabo koria mama. Yeke kekeke. Angalia, kuna kitu nakiongelesha nyumbani kwako kinasogea kuja huko kanisani. Kuna kitu nakiongelesha kwa nyumbani kwako hivi sasa ambacho kimekuwa kinakutesa. Kuna kitu nakiongelesha kwenye familia ambacho kimekuwa ni generation generation. Kuna kitu nakiongelesha ambacho kinasogea. Kuna kitu ambacho nakiongelesha kimekuwa kikilishwa maziwa na damu, kimekuwa kikilishwa maziwa na damu. Hicho kitu nakiongelesha na ninakiapisha, kiachie familia yenu, kiachie watu. Kuna kitu kinalishwa pombe, kuna kitu kinalishwa pombe ndani ya familia.
Nyoka, unaona ndoto za nyoka, unaona ndoto za simba, unaona ndoto watu wanakunyonga. Saa imefika, saa imefika, hicho kitu kije hapa. Riza rapa papa papa rakaria masheke ye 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 ye, nashika miguu, nashika miguu yako, nashika miguu yako. Ripa papa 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 ripa papa papa. Kuna kitu kinatesa familia, kimekuwa kikiibuka mara kwa mara. Ewe joka python, ewe joka, ewe joka unayetesa familia, ewe joka unayetesa familia, ewe nyoka unayetesa familia. Kuna kinyonga, kuna kinyonga anakutokea kwenye ndoto, kuna panya wanakutokea ndani ya nyumba yako. Iko nguvu hapo inaita hizo panya, iko nguvu inaita hiyo mende, iko nguvu inaita mende, iko nguvu inaita siafu. Ninaita hicho kitu kwenye duka lako. Kuna kitu kipo ndani ya duka lako, kuna kitu kipo ndani ya kibanda chako ambacho kinatesa. Ukifika ndani unalala usingizi, ukifika ndani ya kazi yako unalala usingizi. Ewe Lucifer, ewe Lucifer, ewe Lucifer, ninakuamrisha, achia watoto, achia familia, achia familia. Saa imefika, familia zote ziachiliwe. Sema saa imefika, familia yangu iachiliwe, ukoo wangu uachiliwe, ukoo wangu uachiliwe, majina yangu yatoke. Yeah. Yeah. Kuna majina ya watu wanaoteseka, kuna majina aina ya B, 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 B. Kuna aina ya B, kuna aina ya B, B, I command A, B. Sema jina langu nalitoa, nalitenganisha na Sema kwa nini kinapigwa vita? Sema leo kipaji changu kiachiliwe. Tena tena, sema ewe uliyeshika kipaji changu, unaniumbisha kila mahali. Sema achia kipaji changu, achia nyota yangu ing'ae. Sema fire. Sema achia nyota za watoto wangu, achia nyota za watoto wangu ulizozibana, watoto wangu wasionekane, waonekane ni wabaya tu. Sema moto. Watoto wako wanaonekana shuleni wana matatizo, kumbe watoto hawana matatizo. Nataka nikwambie, ninamuita huyo Lusifa, ninamuita huyo Lusifa, ninamuita huyo Lusifa ambaye anapaka watoto wako mavi, anapaka watoto wako mavi. Sema watoto wangu.